Kilomita chache kutoka eneo la makaburi ya Shakahola ni kijiji cha Benzaro. Benzaro ni mojawapo ya vijiji vinne vilivyo karibu na msitu wa Shakahola ambao shughuli ya kufukua miili imeingia awamu ya pili. Katika eneo la biashara la kijiji hiki tulikutana na wanakijiji wakiwa katika vikundi. Huenda walikuwa wakiendelea na mjadala wa matukio ya Shakahola. Jonathan Charo na Peter Chewa ni uendeshaji bodaboda. Walitueleza kuwa utepetevu wa viongozi wa utawala nyanjani huenda ulichangia yanayoshuhudiwa sasa msituni Shakahola.
Kuna wakati mwingine nilienda nikapeleka msumali, kurudi hivi nikakuta kuna mahali kumechimbwa kaburi mbichi kabisa. Tukamwambia kansela. Sasa kansela naye mambo anajua ya serikali ni ya polepole, ni ya polepole.
Tuliona watu mahali wanachimba shimo kubwa sana, na hatukujua kama ile shimo ni la nini. Tuliuliza tunatafuta mbuzi, wakatusimamisha tu hapo hapo, wakasema hapo ambapo mmefika hapo hapo msimame.
Uchimbaji wa makaburi ndani ya msitu huo pamoja na genge lililokuwa likiwatishia wakazi ni baadhi ya taarifa zilizopuuzwa. Ilichukua hatua ya vijana wa bodaboda katika vijiji jirani kuingilia kati ili kujua kilichokuwa kikiendelea katika msitu huo, lakini hatua hiyo iliwaacha wengi na majeraha kutokana na mashambulizi waliopata kutoka kwa genge la mhubiri Paul Mackenzie.
Tulienda kama vijana kama 50 hivi, tukazuliwa kwa njia. Sasa ukitaka kuingia hapo ni rungu tu bro, unapigwa. Hawataki pale ndani uingie.
Nilikuwa nimebebwa kwa pikipiki, niko katikati. Ile kushuka tu hawa jamaa mbili hawa wakantandika hivi, watandika fimbo moja hapa kwa mgongo. Nilipofanya hivi wakapiga hapa mkono. Nimemaliza hata wiki 2 niko ndani, siwezi shika kitu chochote.
Hii ikiwa wiki mbili kabla ya kisa hicho kutibuka na serikali kuingilia kati na kubaini kile kilichokuwa kikijiri ndani ya shamba hilo la Mackenzie, makaburi ya halaiki. Kuendelezwa kwa operesheni ndani ya shamba hilo kulipelekea wafuasi wa Mackenzie kutoroka kukamatwa na polisi na wengine kujikuta katika vijiji vya Benzaro na Bofu.
Nikauliza, akasema hapo tulikuwa tunaambiwa tufunge mpaka tu, na ukiwa ukikushinda hiyo saumu, ukiwa unataka kula chakula utashikwa, mnamalizwa.
Huko vijijini wakazi waliwasaidia kisha waliwapeleka polisi. Hata hivyo, wakazi wanaosaidia katika operesheni inayoendelea msituni wanaitaka serikali kuwakumbuka, kwani bado hawajalipwa tangu operesheni ianze.
Chukula na askari hapa, uenda zunguka, alafu ukirudi hivi una upate hata shilingi. Wanasema hiyo yote mpaka iishe ndio unatumia kwa simu. Sasa watu watakula nini hapa?
Kutokana na uvumbuzi wa miili katika shamba linalohusishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie, wenyeji hapa katika kijiji hiki cha Benzaro wanaitaka serikali iimarishe usalama. Fredrick K24, Benzaro, kaunti ya Kilifi.